Manukato mbele zako Bwana, makapu ya unga watoto wako yabariki, kazi ya mikono yao Bwana ibariki, wabariki wanapotoka na kuingia Kristo, baraka zako ziongelee na kuwapata, uwepo wako kwenye kila anapokigusa, walinde na kuwatunza, wape kibali, wapake mafuta ya neema, milango iliyofunga Bwana ikafunguke, magonjwa wanayopitia Bwana ukayaponye, mtoto wetu Mungu ukawatembelee popote walipo Mungu, kupitia sadaka hii ikanene juu ya watoto wetu. Mungu na adui anayekula ukamkemee kwa jina la Yesu. Na kataro ya ufukara na kataro ya maskini, adui anayekula mbegu na mpiga kwa moto wa Yesu Kristo, na tamka kuzidishwa na kuinuliwa. Mungu awainue na kuweka juu, awaketishe na wakuu kwa jina la Yesu, amina. Tumshangilie Yesu, mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nimebarikiwa sana kuwaona mko vizuri, nyuso zinang'aa, mmependeza. Kama msalimie jirani yako, mwambie nimebarikiwa kukuona. Mwambie wewe ni Jonathan wangu. Mwambie wewe ni Jonathan wangu. Bwana asifiwe sana. Nikikuona moyo wangu unachangamka. Haleluya. Haleluya. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Shangilie Bwana. Na nguvu. Kwa hiyo simba walikuwa na nguvu. Tena ni simba wenye njaa. Chakula chao ni watu wa njia hii. Paulo anasema watu wa njia hii na wametengeneza sheria, kwa sababu huyu amekuwa kwazo, kwazo la kuhakikisha mfalme apate hasara. Alikuwa ni kiongozi mkubwa wa TRA, walikuwa wanaziba mianya ya watu kuchukua fedha kwenye taifa la Wakaldayo. Wakamwangalia kwa habari ya kazini pale, wakamwekea mitego, wakamvizia, wakamzidishia fedha. Yeye ni mwaminifu, zikizidi anarudisha. Wanajifanya kuna vitu ambavyo havijui, fedha zime anarudisha. Wakaona kwa habari ya kazi hii hatumpati, hebu tumwangalie kwa habari ya Mungu wake. Kwa hiyo wakatengeneza sheria, hakuna kuabudu siku 30, bali ni kumwabudu mfalme. Maana yake muabudu mwanadamu, umwache nani? Mungu. Biblia inasema kama kawaida Danieli alikuwa akifungua madirisha ya Yerusalemu na kukabili Yerusalemu, akiomba mara tatu kwa siku kama ilivyokuwa kawaida. Ile sheria haikumzuia, walitaka kumtenga na Mungu wake, lakini yeye alimjua Mungu wake, alikuwa na nguvu, na kwa sababu Danieli alimjua Mungu wake hakukubali kuzuiliwa. Bwana asifiwe sana. Ndipo sasa sheria ikaingia kazini, lakini mfalme hakujua kwamba ile sheria imetungwa kijanja fulani kama wanampenda vile, lakini walikuwa wanamuita Danieli. Kumbe mfalme alikuwa anampenda sana Danieli. Alipogundua ni ya Danieli, alijaribu kuzuia muda mrefu, akamwambia mfalme, sheria ya Wademu na Wajemi lazima itende kazi. Akakubali kwa moyo wa shingo upande. Usiku wote mfalme hakulala, anamwazia Danieli. Danieli ametupwa kwenye tumbo la simba, tundu la simba, aliwe na simba mteule, lakini ipo nguvu ndani inayotenda kazi kuliko tuombaye au tufanyaje? Ipo nguvu, yani kuliko unavyowaza. Hata mchungaji alipita kwenye ile jaribu, yani imeshinda ufahamu wake. Ila alipotoka ndiye anajua, kumbe yupo nguvu aponyaye. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akatoka Danieli mzima, hana dhara. Mfalme aliposikia Danieli anaongea akafurahi, akasema muondoeni haraka, akatolewa. Huyu mfalme ni wa ajabu sana. Akasema walete wale washtaki wake, walete. Wakakusanya. Sasa sio washtaki tu, walete na watoto wake, walete na wake sawa. Mke alikuwa nyumbani hana habari, watoto walikuwa nyumbani hana habari. Alafu wakakusanya wote, wakatupwa. Unajua wakati wa Danieli anatupwa, Mungu akamwambia simba, wewe simba funga mdomo, leo unafunga utakula, ila kesho mtakula misosi acha. Huyu hapa, huyu ana nini? Huyu kani naye. Kwa hiyo Daniel amekaa nao, wanapiga story na simba, wanaongea na simba. Maana yake ni maombi tu Daniel.
Kesho asubuhi limefunguliwa likatolewa jiwe, Danieli akatolewa. Simba walishangaa, mbona yule rafiki yetu ametolewa? Ghafla wanashangaa wanatupa watoto wake, watu wametupwa. Yaani kabla hajafika chini walivunjwa vunjwa wote na mifupa yao. Mwambie jirani yako ipo nguvu ndani yako. Mwambie ipo nguvu ndani yako. Na kwambia ipo nguvu ndani yako. Hiyo nguvu ndio wachawi wanashindana nayo, wanashindwa. Wanajaribu kukuloga hamna. Wanakutegeshea mitego hamna. Unaamka unamwaga maji hapo hamna. Yuko mtu mmoja asubuhi aliamka nyumbani hana hata saa 5. Mke ndio mchanga kabisa. Yeye mwenyewe mahesabu ya chakula haipo. Na tena chakula ni cha kidogo tu. Pooza njaa. Sasa anapiga mahesabu. Tapata hela. Ndiye ameokoka, mama amefunga. Alikuwa ni Muislamu kabisa wa swala tano. Alipokuwa anakwenda kufunga njia panda kama hapo Kigongo pale roundabout, akakuta mayai, akakuta na nazi zimepasuliwa. Hapo zile mayai zimewekwa tu hata hazijapasuliwa. Nazi zimepasuliwa nyingi. Akachukua mayai, akachukua na zile nazi, akapeleka kwa mke wake. Mke wangu, leo tunakula mayai, pika na chakula. Hakumwambia ametoa wapi. Mchana wakala wa mayai, wakala na ugali wenye nazi. Wale wamevunja nazi, wao wamekula. Mayai wamesomea, wao wamekula. Ipo nguvu ndani yetu. Na kwambia hiyo nguvu inatulinda mpaka leo. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na huyu Mungu ni ajabu. Anatolewa Danieli, wanaingizwa wale. Ulishasoma hilo andiko kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5:7 mstari wa 15. Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 15. Anasema hivi, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, lakini atayaweka juu ya wote wa kuchukia. Bwana ataondoa. Anakuondoa kwenye shimo la simba, alafu yeye anawakusanya wale wote, anawaingiza huko. Bwana atakuondolea ugonjwa wote, mashida yote, alafu atayaweka juu ya wanaokuchukia. Ataombee vibaya, lakini ukamshika mchungaji, ukamshika mzee wa kanisa, ukamshika mwimbaji wa sifa, ukaenda kufanyia mabaya, Bwana atamwokoa kwa nguvu iliyo ndani yake. Wewe ambao umefanya hiyo kazi hautakuwa salama. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hautakuwa salama. Hautakuwa salama. Kama unafikiri kudanganya, siku tukilala tumuulize Petro. Tumuulize Petro. Kwenye Petro, Matendo ya Mitume 19, alipotupwa kwenye gereza ameunganishwa minyororo miwili, askari huku na huku. Geti la kwanza kuna maskari, geti la pili kuna maskari, geti la tatu kuna maskari. Petro amelala katikati, maana wanangojea Pasaka ikipita wamtoe nje, wamsimamishe mbele ya Wayahudi wamuue. Maana alifanya hivyo kwa Yakobo. Baada ya akaona Israeli amependezewa, kwa hiyo Petro amewekwa akiba achinjwe. Kanisa lilipoanza kuomba, nguvu ikashuka. Nguvu iliyoshuka kwenye maombi, akatuma malaika, amevaa sura ya malaika, akamwondoa Petro. Geti la kwanza likafunguka, geti la pili likafunguka, geti la tatu likafunguka, lango kuu la nje. Akaondoka Petro. Kesho Herode anatafuta Petro, hayupo. Akauliza uliza, alipouliza uliza apate majibu, wale askari 16 wote wakauawa. Petro ametolewa kwenye gereza, wale waliokuwa wanamlinda wakafanyaje? Wakachinjwa wote. Bwana ashughulike na adui yako. Bwana ashughulike na adui yako. Nasema Bwana ashughulike na adui yako. Nasema Bwana ashughulike na adui yako. Haleluya. Kwenye kitabu cha Danieli 3, Meshaki, Abednego na Shadrach. Meshaki, Abednego na Shadrach, soma mstari wa 8 mpaka 30. Danieli 3, utakuta hao vijana waaminifu wamekataa kuabudu Mungu sanamu. Ametengeneza sanamu Duru ili waache kumwabudu Mungu wao, waabudu sanamu. Mfalme amesimamisha. Wale wakasema hapana. Wale wakasema sasa mtamwabudu. Wasema tuabudu, hatuko tayari kuabudu miungu yako wala kusujudia, hatuko tayari. Wale wakasema sawa. Moto ulikuwa unachochewa kidogo, ukachochewa mara saba. Wakatafutwa maaskari makomando, maana hasira mfalme ilikuwa ni kali, mpaka anasema viuno vililegea. Kwa nini vilegee? Maana wale walianza kusema hivi, mfalme huyu uliyemsimamisha kwenye uwanja wa Dura si Mungu. Angalia kinywa chake umekipamba, lakini hakiongei. Wewe unaongea. Angalia masikio yake ni mazuri, lakini hawasikii. Angalia wananiangalia wataona, lakini hawatuoni. Angalia Mungu wako ana miguu, hata mvua ikinyesha haami. Mfalme akachukia hasira. Kwa hiyo akasema chochote mara saba, tafuta watu wenye nguvu wafunge. Wakafungwa na suruali zao na viatu vyao na nguo zao za ndani. Alafu wakati wanasukuma kwenye moto, wale wa mashujaa, ule mwako wa moto tu, wote wakafa. Vijana wakatoka kwenye moto kwenye tanuri. Alichoshangaa mfalme, aliona zile nyororo zilikata, vifungo viliachia, mtu wanne yupo. Wanatembea kwenye moto, wanazungumza kwenye jaribu, wanazungumza kwenye moto, wanazungumza, wanaongea, wanacheka. Nakwambia hivi, Mungu akupe neema, hiyo nguvu iliyo ndani yako ikupe uwezo. Kwenye jaribu unacheka, kwenye jaribu unafurahi, kwenye jaribu unachangamka, maana ipo nguvu ya kukuwezesha kuvuka hilo jaribu. Bwana apewe sifa sana. Bwana akasema hatukutupa watu watatu, akasema ndio mfalme, wako wanne. Huyu wanne ni wa tofauti sana. Anasema hivi, Meshaki, Abednego na Shadraka, watumishi wa Mungu aliye hai. Mwanzo alikuwa amewadharau, lakini ile nguvu ilipoalinda na ule moto, moto na nguvu, lakini kuna nguvu zaidi iko ndani yako. Hiyo nguvu haiwezi kuumizwa na nguvu ya moto. Tena umetoka mavazi yako vizuri, nywele hazikuungua, kucha hazikuharibika, viatu vyao vikiungua, koti zao ziko sahihi, alafu walipotoka hata harufu ya moto hawana. Sijui kama umeshaelewa hiyo. Umeshaelewa hiyo? Lakini wale wanaofuka walifanyaje? Wamekufa. Mwambie jirani yako, hivi unafikiri huyu anayekuzunguka, anayekufuatilia kwenye kila kona, unafikiri yuko salama? Muulize, unafikiri yuko salama? Muulize, unafikiri yuko salama? Hayuko salama. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nilikuwa nafanya biashara yangu sehemu fulani, wakainuka watu wakataka kuchukua ile eneo. Tulijenga sisi kwa makubaliano na mkataba. Kwa hiyo nimeweka kijana pale akacheza ile biashara ikaharibika. Kumbe alikuwa ameshajenga uhusiano na wale watu. Sasa anajua sina fedha, nilipoenda pale wale watu wakakaa mimi miezi michache, alafu kaniita ofisini. Wakaniambia, Steven, hii frame nataka tukunyang'anye. Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia simejenga mimi. Akasema, akaongea, alafu yule mzee mmoja akanitukana sana. Sikumjibu. Ukiona mtu anakutukana usiongee, mwache Mungu akutetee. Bwana asifiwe sana. Sikumjibu. Akaongea, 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 alafu nikatoka baada ya kumaliza. Sikujibu. Wateremka, nikaenda nikamwambia mtu mmoja akaniambia, bwana, hebu pambana usiachie frame. Kaingia kwenye maombi, Mungu akainua mtu akanipa hela nikaweka wakili. Kwa wakili kesi wakaitwa. Siku ya kwanza yule alikuwa amenitukana sana ndio mtaalamu wa kesi akaja. Akanivizia, tumekaa sehemu ili hakimu aje sasa. Na sehemu tunajikusanya, hakimu akishakuja ndio tunaingia. Wakili wako pale kwenye ile eneo wanaongea. Yule mzee sikumuona. Wakati ndio karibia tunaingia kwa wakili akatokea. Alipotokea akaniambia, mlokole ujambo. Aliponishika na mkono amejaza udongo. Unafahamu ugoro? Ugoro unafahamu? Kama ugoro unanipaka mkononi, akanigusa, akanishika naye. Aliponishika nikapata mawasiliano. Iko nguvu ndani yangu, ikaniambia amekushika na nguvu za giza. Nikasema Baba, nimesema roho tu. Baba, narudisha kwake. Aliyenikusudia, nikarudi kwake. Nikamwambia Yesu, sitaki kumuona mtu tena mahakamani. Siku ile alisoma tu, tukairisha. Ile siku tumepangiwa hajatokea. Katokea mwingine.
Haya, kesi inaendelea. Imeendelea. Sasa naona wale hawanipi tena mkono, wale wengine walikuwa wanakuja. Hawanipi mkono, wasalimia kwa mbali. Mlokole vipi? Nikamwambia safi, na mimi nafanya hivi hivi. Sasa siku moja akasema ngoja niende kule kwenye yale maeneo. Nimefika pale, mtu mmoja ambaye ni rafiki yangu sana, akasema, "Ah, Mlokole, si wewe ni mtu wa hatari." Alafu kama mbali akaniangalia, wewe ni mtu wa hatari. Ajui sio mimi, aliye ndani yangu ndiye hatari. Nikamwambia bibi, akasema ndugu yangu, wale watu waliokutesa wawili wote wako mahututi. Mmoja akaniambia acha, mmoja hivi hivi umekuja wewe tayari tumeshapeleka kwenye futi 6. Imekuwaje? Ameoza siku amegeuza wadudu wanatoka namna hii. Yule ambaye alinigusa. Sikumwombea kufa, nimesema tu Mungu sitaki kuona mtu tena mahakamani. Nguvu ameshindana na nguvu leo ndani yangu. Hiyo nguvu imenitetea. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Yaani kwenye kipindi cha Danieli, wale wale waliomtupa kwenye moto, kwenye simba, wale wale walitupwa na mfalme, waleteni na uhao. Wakatupa na wake zao na watoto wao kwenye lile shimo, hawakutoka hata mmoja. Danieli aliingia akatoka. Ipo nguvu leo itakuondoa kwenye ile shimo ambayo uliingizwa. Hiyo nguvu ilimuondoa Yusufu kwenye shimo. Hiyo nguvu ilimlinda Yusufu kwenye gereza. Hiyo nguvu ilimsimamisha Yusufu mbele ya Farao. Hiyo nguvu ilimpa hekima na ufahamu, akawa ni kiongozi mkuu wenye hekima wote wa Misri. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ipo nguvu, mwambie jirani yako ipo nguvu. Mwambie ipo nguvu. Mwambie ipo nguvu. Mwambie ipo nguvu. Mwambie ipo nguvu. Unajua wale waliokusudia, waliofanya majungu kwa Danieli, hao hao walipigwa. Kuna watu wanafanya majungu juu yako. Leo Mungu anaenda kuwashughulikia. Bwana apewe sifa sana. Wamefanya majungu, umekuwa mwaminifu kwenye kila eneo. Watatengeneza sheria. Wanasema huyu ni wakufa. Hawajajua sisi tulishakufaga. Sisi tu hatuishi tena sisi. Yupo anayeishi ndani yetu ambaye ana nguvu. Ana nguvu, anaitwa Alfa na Omega. Anaitwa Bwana wa majeshi. Yeye akinguruma kila kitu kinatikisika. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Tusimame. Leo wametengeneza majungu juu yako. Wametengeneza majungu juu yako. Bwana anaenda kuwarudishia wao. Wamekusudia utupe kwenye tundu la simba. Leo wanatupa wao na wake zao na watoto wao. Wamekusudia utupe kwenye tanuru la moto, watatupwa wao. Wamekusudia, wamekulinda kwenye gereza, wanasema hatoki kwenye ujaribu. Ngoja nikwambie, utatoka, watashughulikiwa wao. Nasema watashughulikiwa wao. Utatoka kwenye gereza salama kabisa. Yaani wao ndio watashughulikiwa na Herode. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Funga macho yako, hebu tafakari. Umesikia shuhuda mbalimbali. Ile binti ameanza kwenda chuo. Form 3 anaanza kuanguka, anapoteza muda. Anapoteza ufahamu masaa 6. Shetani alikuwa anataka kuharibu hatima yake. Hivi leo Musa asingekuwa amesoma mpaka sekondari. Leo yuko chuo. Shetani alikuwa akiingia darasani haoni. Ndio ametengeneza majungu. Mapepo yanatoka kwenye ukoo. Hataki Musa asome. Mtumishi wa Mungu amesema hapa, baada ya kuwekwa sehemu kwa ajili ya maombi, limeinuka jeshi. Watoto wanapigwa bila makosa. Afya inapigwa, uchumi unaharibika wa kwake, maisha yanakuwa shida, hata 200 anakosa. Nguvu inatafutwa ndani ili kuitikisa hiyo nguvu, kama utayumba. Wakati mwingine alijaribu kumsumbua sana Yohana, mwanafunzi wa Yesu, ambaye amekuwa mwisho sana kulala. Na walipoona iko nguvu ndani yake, wakamchukua Patmo, kwenye kisiwa cha Patmo, mbali na watu. Kipindi cha baridi, barafu, Wakamweka kule, hakuna chakula, ili maana amejaribu kumua kwenye sumu hajafa. Wamemtupa kwenye pipa la mafuta hajafa. Wamejaribu silaha zote, wameshindwa. Wakampeleka mbali. Kuna wakati unaweza ukatengwa mbali na watu wakifikiri utakula kwa, kumbe wanakuwa muda mzuri wa kuzungumza na Yesu. Wamekaa mpaka kipindi kile kikapita cha baridi. Wamekwenda wakamkuta Yohana na wamempeleka kule, wamemua na viganja vya mikono. Hana mikono, sababu ndiye alikuwa anaandika kitabu cha Yohana. Wamemua mikono. Wanamkuta Yohana amekaa juu ya jiwe anaandika gumbo. Mikono amepata hapo, ile kwa nguvu imechipua mikono mingine. Bwana achipushe mikono ya kiroho kwenye maisha yako. Bwana achipushe mikono ya baraka kwenye maisha yako. Bwana achipushe vilivyoondolewa kwenye maisha yako. Iko nguvu inayorejesha vilivyoibiwa. Wakafika sema, wakasarenda, wakasema huyu sio akufa. Wakamwacha. Yohana akaanza kuandika upendo, upendo kuwapenda wale waliokuumiza, kuwajali wale waliokuumiza. Anatangaza upendo. Hakuangalia waliomtupa kwenye pipa la mafuta, hakuangalia waliomtumbukiza kwenye mishale ya sumu, hakumwangalia wale ambao walitaka walimua viganja vya mikono. Kaanza kuhubiri upendo. Leo taomba mambo haya, wale waliokutesa, wale waliokuumiza, wale wanaosimama kinyume na wewe, wale ambao wameweka mitego juu ya maisha yako, jinsi Mungu alivyogeuza kwa Daniel wale waliomtupa kwenye tundu la simba, Bwana akawatupa wao. Jinsi Mungu alivyogeuza juu ya Meshaki na Abednego, waliowafunga wanawatupa kwenye moto, waliungua wao. Wanasema biashara yako itakufa, za kwao ndio zitakazokufa. Wanasema hutafanikiwa, utafanikiwa wewe, hawatafanikiwa wao. Yale unayoweza juu ya maisha yako Bwana atageuza. Anasema kila neno utakalo na hukumu juu yako utahukumu kuwa mkosa. Maana yake sisi yale yaliyotamkwa tunageuza kurudi kwao. Isaya 54 mstari wa 17, utageuza. Tunaenda kugeuza kwa jina la Yesu. Yaliyopandwa juu yetu Bwana ambaye apeleke kwao. Waliokusudia juu yetu Bwana apeleke kwao. Mitego waliotega wanase wao. Wametengeneza sumu, Mungu ageuze iwe kwetu. Ametulisha juisi nzuri ya passion, wao wane sumu. Watakulaje? Bwana anajua kugeuza. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunakwenda kumwambia Bwana kila kilichowekwa juu yetu Bwana akurudishe kwao. Bwana arudishe yale yote ambayo walitukusudia. Yale yote uliokusudiwa Bwana arudishe. Wamepanga na kutengeneza mbinu ufukuzwe kazini, Bwana arudishe kwao. Wamepanga ya kwamba utakufa kwa huo ugonjwa, kumbe wewe sio wakufa. Kama ungekufa ungekufa mwaka jana. Mwaka huu ni mwaka wa kufanikishwa. Hakuna mtu anayekufa mwaka huu. Wao ndio watakao kufa. Wao mwambie Bwana, rudisha kwao. Rudisha na Bwana kwa watoto, rudisha kwao. Wameandaa silaha kinyume na rudisha kwao. Rudisha waliotamka kwenye makaburi juu ya maisha yangu, rudisha kwao. Mtu mmoja alikwenda, walikuwa wanasoma chuo Tanga, alafu katikati ya ile chumba mmoja akaibiwa. Wakasema aliyeiba ni huyu, yule aliyokoka. Wako watatu wanne na yule aliyokoka, wakaenda kwa mganga, waliokoka kaza kwenda. Wale watatu wakafanywa bao, wakasema hapa hakuna hata mmoja ameiba. Wakasema kuna mmoja, wakaambia ni ile mlokole. Wakaenda tena, yule akasema mimi siendi kule. Wakaambia sema amekataa. Wakasema jina lake anaitwa nani? Yule bwana anaitwa Rokisa. Sema anaitwa Rokisa, Boniface Rokisa. Yule mganga alipofanya chaka, akasema mtu ameshakufa. Akaambiwa hajafa, ni mwanafunzi mwenzetu tuko naye chuoni. Akafanya tena chaka, moto ukashuka ti.
Vile tukuli zikaungua, mganga aliruka kule, wanafunzi wakakimbia moja kwa moja. Anasema nini msimlete tena mtu namna hiyo? Bwana alirudisha kwao. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Mwambie Bwana hivi, awarudishie yale yote ambayo walikukusudia. Baba, yale ambayo wamenikusudia, wamekusudia juu ya watoto wangu, wamekusudia juu ya kanisa la Bwana. Leo Mungu rudisha kwao kwa jina la Yesu. Baba, ulisimama na Daniel kwenye tundu la simba, alitumwa kwenye simba wakali, lakini nguvu ilimlinda Daniel. Hiyo nguvu imlinde mteule wa Mungu, asiguswe wala asionewe. Hiyo nguvu inakaa ndani ya watoto wako. Bwana iwavushe kwenye kila jaribu, Bwana iwavushe kwenye kila mateso, Bwana iwavushe kwenye kila kifungo. Kuliinua kanisa lako Bwana, niweke juu wala sio chini. Ipo nguvu inayotenda kazi katikati yetu, zaidi ya kuomba, zaidi ya jinsi tunavyofikiri. Hiyo nguvu inatenda kazi kuliinua kanisa lako Baba, wainue watoto wako, wapigane, watetee na waliojikusanya kinyume nao, waliopanga juu yao Baba, yakarudi juu yao. Zile walizoziandaa juu ya watoto wako zikageuke, wapige wao. Mipango walipanga kinyume na watoto wako, wametega mitego ikawanase wao kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana awarudishie yale yote ambayo wamekukusudia, wamekusudia kufa. Bwana awarudishie wao. Wamekusudia kwamba hautaishi, Bwana awarudishie wao. Wamekusudia kwamba ndoa yako itavunjika, Bwana awarudishie wao. Wamekusudia kwamba mtoto wako ataenda mbele, Bwana awarudishie wao. Waliopanda juu yako Baba akapanda juu yao, waliotenga juu yako Bwana akarudishie wao kwa jina la Yesu. Wamepanga mipango kazini ya kwamba utafukuzwa kazi, Bwana akafukuze wao. Yesu Kristo, usikie kwamba kwetu, mwana wa Daudi, simama na watoto wako, simama na kanisa lako, maana tumetengewa, tumeviziwa. Chukua ngao, chukua mkuki, chukua upanga, wapige wanaosimama nasi, watawanye walioinuka juu yetu, waangushe walioinuka juu yetu kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana awarudishie, awarudishie wao, awarudishie wao wa umaskini waliopanga juu yako, awarudishie wao kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa yaliyoletwa juu yako, awarudishie wao. Milango ya mauti iliyopangwa juu yako, awarudishie wao kwa jina la Yesu. Yaliyotamkwa kinyume na maisha yako, awarudishie wao. Yaliyotamkwa kinyume na watoto wako, awarudishie wao kwa jina la Yesu. Bwana akutoe kwenye ule moto, mavazi yako yasiungue, nywele zisiungue. Bwana akutoe ule harufu ya moto, uende imani hadi imani, utukufu hadi utukufu, baraka hadi baraka, furaha hadi furaha, uponyaji hadi uponyaji. Mungu akuweke juu, akuketishe na mfalme Yesu Kristo. Bwana akuinue. Ipo nguvu ndani yako na tena kazi hiyo nguvu ilindayo ikutetee, ikupiganie. Ipo nguvu, tamka neno. Ipo nguvu, ipo nguvu, ipo nguvu. Achilia hiyo nguvu juu ya watesi wako, achilia hiyo nguvu juu ya maadui zako, achilia hiyo nguvu juu ya milango ya mauti, achilia hiyo nguvu juu ya magonjwa, achilia hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Wamejikusanya kinyume na wewe, Bwana akawaangushe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Zile alizoziinua juu yako Bwana azigeuze, ziwapige wao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu, ipo nguvu inayotenda kazi ndani yako, iachilie hiyo nguvu kwa jina la Yesu, iachilie hiyo nguvu. Ipo nguvu kwenye neno, ipo nguvu kwa kusema, ipo nguvu. Neno la Bwana lina nguvu, li hai, ipo nguvu. Yesu alisema ikawa kwenye Zaburi 33 mstari wa 9, alisema ikawa. Sema neno itakuwa, sema neno, sema neno, sema neno, sema neno kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Wakati wa kuonewa umetosha, kuonewa kumekwisha. Mwaka jana ulionewa, mwaka juzi ulionewa, miaka iliyopita umeonewa, mwaka huu oh, simama imara. Ipo nguvu, ipo nguvu ya Roho Mtakatifu katikati yako, ipo nguvu, ipo nguvu, ipo nguvu. Mwenye nguvu ametenda makuu, tena jina lake takatifu amekupa nguvu Yesu. Mwenye nguvu ametenda Kila mnyororo, pingu zote zikate, zikate. Kanisani kwamba kwa bidii, kanisani kwamba kwa juhudi, minyororo iliyofunga Petro ikaachia, minyororo iliyofunga Petro ikaachia. Ukiomba kwa juhudi, minyororo itakatika. Malaika yupo kuondoa kwenye gereza kwa jina la Yesu. Aliyokulinda kwenye gereza watachinjwa wao, wataingia wao kwenye ile gereza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Herode aliyemkusudia Petro mambo mabaya, alipigwa na chango. Adui yako akapigwa na chango. Shetani, shetani, hivi ni vyombo vya moto vilivyotengwa kwa ajili ya Kristo. Una sehemu wala nafasi juu watoto wa Mungu. Hii ni miale ya moto, wanatugusa hebu mwenendo na Kristo kwa jina la Yesu. Kando rika rika masheke ribo soko riko riabo shakanda baba. Ndio, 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 kata, kata hiyo roho aliyokutupia. Unabeba ujauzito, ujauzito unatoka leo, tumia hiyo nguvu, kata. Mwambie shetani kwenye ukoo wa Yakobo hakuna tasa, sisa ya mapozo tena, tasa mtoto tena ni mtumishi wa Mungu. Atazaliwa Danieli, atazaliwa Meshaki, atazaliwa Samueli kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, hiyo nguvu iliyo ndani yako ifungue tube za uzazi, hiyo nguvu iliyo ndani yako ifungue milango ya uponyaji kwenye afya yako kwa jina la Yesu. Ndio. Ikanda loseke limandorika rikanda bosaka shatata riko riko robosaka ramandoriko aliyezuia hatima yako, wewe mwalimu na adui kuzuia hatima yako leo uhamisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umesoma, Bwana amekupa elimu nzuri, Bwana amekupa elimu nzuri, lakini adui amezuia kazi yako. Leo katawanywe, waliozuia waondolewe wao, upewe kazi wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, ndio, hakuna mtu mnyonge hapa. Hapa wote wana hasira, nyuso zao ni za simba. Tumeonewa sana, yatosha, yatosha, yatosha. Kwa taya la punda Samson alipiga elfu zake. Kwa taya la punda Samson alipiga elfu. Piga maelfu, piga kwa jina la Yesu, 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 piga kwa jina la Yesu. Kwa kozo la ng'ombe Shamgari alipiga maelfu. Kwa kozo la ng'ombe alipiga mamia ya watu. Mabaresiki ribo sakaraba. Ndio, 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 ndio. Fungua kinywa kwa jina la Yesu. Wako watu wamekalia nafasi yako, kuna watu wamezuia nafasi yako. Amani alizuia nafasi, alizuia nafasi ya Mordekai. Amani alizuia nafasi ya Mordekai. Bwana alimuondoa Amani, kamtundika kwa mti alioweka kwa ajili ya kumuua Mordekai. Alitundikwa wao, maadui zako wakatundikwe kama Amani na watoto wake wakatundikwe. Ameweka miti ya mikono 50 kumtundika Mordekai, lakini Bwana aligeuza, Amani akatundikwa na mke wake na watoto wake. Adui aliyezuia kaeka miti ya mikono 50, si ya biashara yako, si ya ndoa yako, atundike ndoa yako, atundike afya yako, atundike watoto wako. Bwana ageuze awatunike wao na watoto wao na wake zao na biashara zao. Bwana akuinue kama alivyoinua Daniel. Bwana akuinue kama